Kabla sijaenda Cuba, ni vizuri tukafahamu baadhi ya mambo ambayo ni matokeo ya uhusiano mzuri wa zaidi ya miaka 60 kati ya Tanzania na Cuba.
Quisiera saber más de 60 años.
Hapa niseme kwa ufupi na nitajikita kwenye hili limetuleta hapa leo.
Voy a hablar un poquito más
Cuba imekuwa na ushirikiano nasi kwenye maeneo mengi, lakini maeneo mawili nimeyapatia kipaumbele ni msaada wa wataalamu, madaktari bingwa ambao wanatoa huduma katika hospitali zetu kote nchini Tanzania bara na Zanzibar.
que Cuba en varios sectores, pero de salud
Madaktari hawa wanakuja hapa wakiwa na malengo mawili: moja, kutoa huduma, lakini mbili, kufanya mafunzo kwa wataalamu wetu wa afya katika maeneo ambayo bado sisi kama taifa hatujajenga uwezo.
muchos que para los médicos aquí no solamente son a enseñar lugar
Na mimi niseme kwa niaba ya serikali na kwa awali niseme asante sana kwa serikali ya Cuba, na Mheshimiwa Balozi Vera utufikishie salamu hizi kwa mamlaka kule Cuba kwamba serikali ya Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi yetu, tunashukuru sana.
llegar. Gobierno quiero de Tanzania cubano, es un agradecimiento al presidente
Lakini eneo la pili kwenye sekta hii ya afya ni kiwanda hiki, na tunaweza kusema katika viashiria vya mahusiano ya Tanzania na Cuba, kiwanda hiki ndio taswira kubwa katika mengi ya matokeo, lakini kiwanda hiki ndio alama kubwa ya matokeo ya ushirikiano wa kidiplomasia kati ya Tanzania na Cuba.
Y ahora vamos a ver sobre la fábrica. Son puntos de relación entre Tanzania, este es un símbolo grande entre Cuba y Tanzania.
Kama ambavyo historia imeelezwa, kiwanda kina lengo moja kubwa la msingi: kutengeneza bidhaa ya kibiolojia iliyo rafiki kwa mazingira na ikolojia, inayoweza kuangamiza mbu, mazalia yale yote kwa mbu kama ambavyo mmeelezwa, na kuhakikisha ya kwamba ugonjwa wa malaria na magonjwa mengine yoyote yanayoletelezwa na mbu yanakuwa hakuna tena kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Como usted sabe la historia, esa fábrica nada más tiene o va a producir un producto que es para los seres humanos, a la vez acabar con la larva mosquito. Si acabamos entonces ya no hay mosquito.
Kiwanda kimekamilika kujengwa mwaka 2016, na kama mnakumbuka mwaka 2017 kiwanda kilizinduliwa hapa, na kama mnakumbuka maelekezo ya jumla yamekwisha kutolewa na viongozi wetu wakuu.
Ya todo lo que en 2017 se inauguró esa fábrica. Cuando se inauguró esa fábrica se dio algunas
Itoshe kusema Mheshimiwa Rais, maelekezo yako yake bayana kuhusu kupambana na mbu na ugonjwa wa malaria, na kwamba serikali yenyewe, kwa sababu kiwanda hiki kinamilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa 100%.
excelencia, era muy abierta y muy para combatir con malaria, acabar con malaria. Esta fábrica es de gobierno
Mheshimiwa Waziri Mkuu, maelekezo yake yako bayana kuhusu kupambana na mbu na malaria na magonjwa mengine yanayoletwa na mbu, na maelekezo yake bungeni kuhusu taasisi zinazohusika.
está abierta, combatir con malaria y
Twende Wizara ya Afya,
en
twende TAMISEMI na halmashauri zetu zote kote nchini Tanzania kufika hapa na kununua dawa ili wakapulize kwenye maeneo yao, ili hatimaye ndani ya miaka chini ya 5 malaria iwe ugonjwa ambao tumeuandika kwenye historia, lakini haupo tena nchini.
excelencia, primer ministro, instrucción que el Ministerio de Salud va a comprar aquí llevar después de 5 años a ver si acabamos con malaria.
Sasa kutoka mwaka 2016, 17, 18 mpaka leo hii 2023, takwimu zimeelezwa hapa.
Pero
Uwezo wa kiwanda hiki kuzalisha dawa ya kuua mbu na viluilui vya mbu
como usted escuchó la de la fábrica, la
ni milioni 6 lita, ndio uwezo wake.
de 6 millones de litros capacidad de producir la fábrica.
Na kwa usanifu wake ilikuwa ndani ya miaka 5 kutoka mwaka 2016, 17 na mpaka 2021, 22 tuwe tumemalizana na mbu na ugonjwa wa malaria,
La idea es después de 6 hasta 2021 con los mosquitos y
kwa sababu kule Cuba hakuna mbu, hakuna malaria.
allá en Cuba
Kwa hata wale ndugu zangu mnaonipenda mimi, muwe na amani, habari ya malaria nikiwa Cuba haipo.
usted lo
Mheshimiwa Rais Kikwete anakwenda Cuba, yeye ndo anaratibu jambo hili, naye anasema aisee, angalau sasa mambo yaanze kwenda.
cuando Kikwete fue a Cuba, nuestro está organizando
Sasa mimi nauliza, kwani nani apeleki mambo hapa?
la visita de la fábrica allá en Cuba.
Nani apeleki mambo? Kiwanda kipo, bidhaa mmeziona ziko hapa.
Y llegó a la fábrica de
Lakini watu wametia ubishi kuja kununua hapa. Sasa ndio sisi tunakuja hapa na nikamwomba balozi tuambatane na watu wa NDC tuje hapa na wanahabari, kwanza muone kwamba malaria kuwepo Tanzania ni uamuzi wetu.
Fábrica no empezó la fábrica.
Serikali ishafanya uamuzi, zaidi ya bilioni 100 zimewekwa hapa. Najiuliza, Wizara ya Afya, na nasema kwa unyenyekevu mkubwa, TAMISEMI, halmashauri zetu, hivi nani anaweza kuwa na jeuri ya kutokuja kununua dawa hapa wakati mamlaka, Mheshimiwa Rais ameshanyoosha jambo hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa ameshanyoosha jambo hili, huyu aliobaki nani?
El Ministerio de Salud, ¿quién puede tener por qué ese donde el presidente ya dijo que lo que tiene son ellos,
Ukiangalia kwenye takwimu, mwaka mmoja kiwanda kinatakiwa kizalishe lita milioni 6
a comprar el producto.
mwaka mmoja. Kwa miaka mitano ni milioni 6 mara 5 ni milioni 30.
Son de que
Lakini tangu kiwanda kimeanzishwa wamenunua hapa lita 400,000.
la capacidad de la fábrica son 6 millones
Ndio mimi mara pengine nimesema asokuja kununua dawa hapa ili tukapulize, na ninaposema asiyekuja hapa, wale wako kwenye dhamana ya serikali, asiyokuja kununua dawa hapa,
La fábrica cuenta. La fábrica comprado nada más que 4 millones de
ukiacha atakuwa muhuni, huyo ni sawa na muuaji kabisa,
que no viene a comprar aquí, es decir, es un asesino.
kwa sababu dawa iko hapa. Ziko dawa sokoni za kikemikali, sio rafiki kwa mazingira, sio rafiki kwa afya zetu.
Hay muchos pero
Hii iko hapa, rafiki kwa mazingira, rafiki kwa ekolojia. Unaweza kuweka hata kwenye maji ya kunywa, unaweza kuweka kwenye maji yale yaliyotuama yasiyo safi.
tenemos una fábrica
Aina zote mbili zipo, bado watu hawaji kununua hapa.
poner y todo eso,
Juzi kwenye maadhimisho ya malaria na kupambana nayo
lo
imeongezeka kutoka 7.3 mpaka 8.1. Hilo halikubaliki. Hebu nihurumieni mwenzenu, naenda Cuba kuwaomba mambo mengine mazuri, ndio maelekezo niliyopewa. Yako mambo tunakwenda kuwaambia wa Cuba tushirikiane zaidi ya haya tumeyafanya. Hivi uhalali wa kwenda kuomba na upata wapi kama hiki tumefanya pamoja ni kama tumekitelekeza?
afuera
Rai yangu, bunge linaendelea.
y hoy en día yo voy a pedir
Rai yangu, maana sasa na mimi niko serikalini, lakini hapa nauzungumzia uhusiano wa Tanzania na Cuba.
una fábrica grande y está produciendo
Bajeti ya serikali inaandaliwa sasa hivi.
es penal.
Mimi nawaombea kwa Mungu viongozi wetu awape hekima, busara wanapokamilisha bajeti ya serikali. Mwaka unaoanza unaokuja wa fedha 2023 2024, kama tuna uthamini huu uhusiano na mambo makubwa kama haya, viwanda vitatu duniani, kimoja Cuba, kimoja Japani, kimoja Tanzania,
Grande en el mundo, uno en Cuba, Japón y otro
itengwe fedha na watu wafike kiwandani hapa.
pero
Viongozi wamekwisha elekeza ngazi ya rais, ngazi ya waziri mkuu, wafike hapa kiwandani wanunue dawa wakapulize, watu wetu waondokane na hukumu ya kifo inayotokana na malaria. Hili ni jukumu la serikali na taasisi zake kwenda kutumia bidhaa hii kuondoa malaria mara moja na mwisho kabisa. Ukisema hapa twende tukauze huko sokoni, tutahujumiwa hapa ndugu zangu.
Hoy en día, si venimos
Watakwenda watatengeneza madumu haya, watatengeneza feki, itapelekwa kuuzwa hii, haitafanya kazi.
los medicamentos
Wananchi watasema haifanyi kazi.
de esta fábrica
Ni muhimu serikali yenyewe, na ndio maana tumekuja hapa, na mimi natoa rai na ninaisema iko kujiamini, kwa sababu kauli ya rais iko bayana, kauli ya waziri mkuu iko bayana.
los productos
Sasa nani huyo mwingine hafiki hapa? Na mimi nitakuwa Cuba kila baada ya miezi miwili, nitakuwa naandika hadharani, mkoa huu hawajaja kununua, hawa wanatosha kabisa kutamkwa wauaji, na mkoa huu hawajaja kununua, hawa wana kabisa wanapaswa kutamkwa wauaji.
tema voy a y
Huyu Wewe nani usije kuchukua hapa wakati tumekubaliana? Viongozi wametoa maelekezo. Ya malaria ina mkataba wa kwanza haukutekelezwa na Wizara ya Afya, wa pili wanazungusha kusaini, wanazungusha na hii sema Mheshimiwa Rais anajua mimi nimekuja hapa leo, wanazungusha kusaini mkataba wa pili wa kununua dawa hapa TAMISEMI na Wizara ya Afya, wanazungusha zungusha. Bidhaa ya pili ambayo ni dawa ya kuua wadudu kwenye kilimo, imeshafanyiwa majaribio misimu mitatu, matokeo chanya. Hawa hawajawaambia kwa sababu wao waungwana, wanazungushwa kuipatia kibali kamilika, wanazungusha kutoa kibali. Na mimi nawatumia ujumbe leo, nyie zungusheni, ila wakulima wanajua, na sisi tunashtaki kwa serikali na tunashtaki kwa Mungu pia. Madawa yanaleta athari mbaya kwa wananchi wetu, kansa na kila kitu. Hiyo ni rafiki. Wanasema oh, hatuna pesa ya kukaa kikao kupitisha. Kiwanda kikasema tunakupeni hizo pesa milioni 15, kaeni muangalie. Wasema mkitupa mnatu influence. Basi tunaomba jambo jema kama hivi la kubembeleza mtu, hilo halikubaliki. Na mimi nasubiri hiyo ya mbolea hiyo ya kupulizia mazao. Wasipotekeleza hiyo, naandika barua kwa Mheshimiwa Rais na kwa majina nataja fulani na fulani na fulani na fulani na fulani na fulani. Hawa hawataki ingie sokoni, wana maslahi. Mnataka mimi nianze kuwaza kuna watu wanahongwa ili hii ya malaria isinunuliwe, kuna watu wanahongwa ili hii ya kilimo isiende. Sasa kuna mtu hapa atainuka, bwana, mbona ameongea sio kama balozi? Kwenye watu kufa kuna kuongea kama balozi?
Conozca la existencia de la fábrica,
Ili muweze kujua nini kiwanda hichi kinachozalisha, historia yake,
su historia, la producción de los productos cubanos,
uzalishaji wake wa hii bidhaa ya Cuba,
su eficiencia
lakini pia na uwezo wake,
y la importante contribución que ha estado dando desde su creación a la eliminación de la malaria en Tanzania.
lakini umuhimu na makusudio makubwa ya kuweza kutokomeza malaria nchini Tanzania.
En los 61 años de relaciones diplomáticas entre Cuba y Tanzania,
Miaka 61 ya ushirikiano wa kidiplomasia baina ya Tanzania na Cuba,
hemos disfrutado de unas relaciones especiales de hermandad, colaboración y ayuda mutua.
tumeweza kufarijika sana kwenye mashirikiano haya kwenye sehemu mbalimbali.
Una amistad profunda cimentada por la especial relación que existió entre el líder histórico de la Revolución Cubana, Fidel Castro,
Ni mashirikiano ambayo yalianzishwa na viongozi wawili, Fidel Castro
y el fundador de Tanzania, Su Excelencia Nyerere.
lakini pia Mwalimu Julius Nyerere wa Tanzania.
Esa especial relación fue transmitida a una relación de hermandad entre nuestros pueblos y gobiernos.
Lakini mashirikiano haya ambayo yameanzishwa na viongozi hawa wawili yameweza kufika kwa raia wetu wote wa nchi zote mbili.
Y en todos estos años de relaciones bilaterales hemos tenido colaboraciones en sectores claves
Pamoja na hayo, baada ya kuanzishwa mashirikiano hayo, tumekuwa na mashirikiano kwenye sekta mbalimbali kama kwenye sekta ya afya, elimu, kilimo, ujenzi na sekta nyingine.
como el sector de la salud, la educación, agricultura, construcción, entre otros. Pero sin dudas, en la actualidad,
Bila mashaka yoyote,
la fábrica de biolarvicida
kiwanda hichi cha kuzalisha viuadudu
es uno de los principales símbolos de la colaboración entre Cuba y Tanzania.
lakini ni alama njema ya mashirikiano iliyopo baina ya Cuba na Tanzania.
En el año 2006,
Mwaka 2006
Cuba y la Unión Africana
Cuba pamoja na Umoja wa Nchi za Kiafrika
firmaron un acuerdo, un memorando de entendimiento,
walisaini mkataba.
donde Cuba se comprometía a contribuir
Cuba iliahidi
a la erradicación de la malaria en el continente africano.
kujenga viwanda vya kuangamiza malaria kwenye bara la Afrika.
La construcción de esta fábrica en Tanzania,
Kiwanda hichi hapa Tanzania
la producción de los productos cubanos
na bidhaa inayozalishwa na kiwanda hichi
y nuestra colaboración en el management de la fábrica
na uongozi au baadhi ya wa Cuba ambao wapo hapa kiwandani,
son la expresión clara del compromiso del gobierno revolucionario cubano en la contribución a la erradicación de la malaria en el continente.
nafikiri ni ahadi ambayo ilitolewa huko nyuma kwa ajili ya kuangamiza malaria kwenye bara la Afrika.
Esta fábrica única de su tipo en África
Kiwanda hiki ni kiwanda pekee hapa Afrika.
ya ha sido un factor clave en la reducción de la incidencia de la malaria en Tanzania
Lakini pia kama mlivyopata maelezo ni kwamba kimeweza kutoa matunda mazuri.
y consideramos que seguirá siendo un factor decisivo
Ni mategemeo yangu kwamba faida zake zitaonekana na zitakuwa za muhimu
para la erradicación de la malaria en Tanzania para el 2025,
ili kuweza kuangamiza malaria kwa ahadi iliyotolewa na nchi ya 2025
como es el plan del gobierno tanzano y es el compromiso del gobierno cubano en ayudar en ese objetivo.
kama ilivyokuwa plani ya Tanzania, lakini pia ahadi iliyotolewa na nchi ya Cuba.
Agradecerle también a los directivos de la fábrica por la acogida
Na napenda kushukuru uongozi wa kiwanda kwa kutualika nao.
y reiterarles nuestro compromiso de continuar trabajando de conjunto
Napenda kuahidi tena kwamba tutaendelea kufanya kazi pamoja
para alcanzar los objetivos de la fábrica
ili tuweze kufikia malengo ya kiwanda hiki
y las proyecciones que se tienen para el futuro, para el desarrollo
na uzalishaji ambao unatarajiwa kufanywa na kiwanda hiki
de Tanzania y por el beneficio de ambos pueblos de Cuba y Tanzania.
kwa faida ya nchi ya Tanzania, lakini pia kwa faida ya nchi ya Cuba.
Gracias por la oportunidad y feliz tarde para todos.
Asante, asante.